Swali la kizushi kwako Msaga Sumu, tumeisikia Mwanaume Mashine ni moja ya ngoma ambayo imesikika vizuri sana. Kila mtu sasa hivi anaitafsiri tofauti tofauti kutokana na kile ambacho umekiimba. Tusiguse kwenye Mwanaume Mashine. Vipi ujio wa nyimbo yako nyingine?
Na ujio mpya kabisa wanaitwa Mwacha Dange, Mwacha Dange, na karibuni tena. Natoa Mwacha, natoa mbili jabali. Mwacha Dange afu na ngoma nakuja Mama Ntilie. Hizi zote natoa mwisho huu wa mwaka kabla mwaka hujapinduka. Hii yote kudhihirisha kwa sababu labda unaweza watu wakasema mwana maskini bwana ukabatisha. Ila nataka niwahakikishie kama mimi ni mfalme na mimi ndio mwanzilishi wa muziki. Kwa hiyo ninakuja na ngoma mbili dabali. Ninapokuambia wiki hii watarajia ngoma mbili zinaachiwa.
Mwache Adange video yake ni lini?
Mwacha Dange na natumaini kumbe wiki hii nitaanza audio, lakini hii Mama Ntilie inaanza na video.
Mama Ntilie inaanza na video.
Lakini Mwacha Dange nimeanza kutengeneza kwanza audio.
E bwana, kabla hatujashuhudia video ya Mwanaume Mashine ambayo tayari mzigo uko tayari, lakini pia ni moja ya video ambayo inapendwa na walio wengi zaidi. Ngoja tusikilize kidogo Mwache Adange kutoka kwa Msaga Sumu akiwa anatuimbia hapa hapa live kupitia Baro TV. Msaga, Mwache Adange kiduchu tu.
Ana baba wala mama mwenzenu yule, ana baba wala mama mwenzenu yule, maisha yenyewe yana kula yake jama shida o, ana watoto watano tena wanamtegemea, kama shule mwana mwangalia yeye, mwache ya dange mama, we mama danga bwana. Bwana bali ndio hiyo
E bwana, Mwache Adange jamani, inakuja. Jamaa ametuambia, ametuahidi hapa, yani imebaki siku chache tu pia upate kuiangalia, lakini pia kutakuwa na chupa la Mama Ntilie.
mama ntilie
Design kama litakuwa tayari pia utapata kushuhudia video mpya kabisa kutoka kwa Msaga Sumu, mfalme wa muziki huu wa Uswahilini, jamaa ambaye pia amedumu toka alipotoka, tofauti na watu wengine.
kabisa
Pia tumesikia wasanii wa Singeli wamefanya vizuri kwa muda mchache wamepotea. Jamaa yeye ametuambia kwa nini anaendelea kudumu kwenye hili game. Kikubwa ni nidhamu, appreciate kile ambacho wanakifanya. Waheshimu wale ambao pia wamekutangulia. Kubali kwamba Msaga amekutangulia. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine akakupa miundombinu ukajua jinsi gani ambavyo utaendelea kubaki kama yeye alivyodumu kwenye huu muziki wa Singeli kwa kipindi
kabisa na kabisa, na ndio heshima. Unakosa vitu vingi, vitu vingi kuto kuheshimu watu, unakosa vitu vingi.
wanakosa
Sasa mimi nina njia ambayo hujafika, naweza nikamwambia fanya hivi, fanya hivi, usimame kama Msaga Sumu, au hata sio kama Msaga Sumu, lakini baada ya Msaga Sumu unakuja wewe.
watu wanashindwa kujitolea. Kwa kifupi pia shabiki ambaye unaangalia hiki ambacho kinaendelea, Msaga Sumu ni mmoja wa watu ambao walishika sana hisia za mashabiki wao kupitia siasa za Tanzania. Bwana, ile ngoma ilibamba kinoma.
Kabisa kabisa
Ngoma ilibamba kinoma. Yaani ilikuhamisha kutoka sehemu moja ikaelekea sehemu nyingine kubwa.
kabisa kabisa
Na Mwanaume Mashine pia ikaja ikaleta baraka.
kabisa, ndio.
Tukikumbuka pia kutoka Tandale Diamond kipindi kile cha Mbagala alibamba sana kwenye siasa pia.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wasanii kutoka Tandale nafikiri watu ambao wanakaa Masaki, Kinondoni wajifunze kupitia nyinyi kabisa.
Maka kabisa. Mimi kabisa, kwa sababu na kwanza wajua kabisa Tanzania kuna kipaji.
Bwana, tupo na Msaga Sumu kwa wewe ambao unaangalia Baro TV kwa udhamini wa TIGO Tigo.